Na bila shaka tunaanza na taarifa kuhusiana na naibu rais mpya aliyeapishwa hii leo. Na naibu rais huyo mpya Profesa Kithure Kindiki ameahidi kuwa mwaminifu kwa Rais William Ruto na taifa la Kenya kwa jumla.
Kindiki aliyekula kiapo cha kuchukua nafasi ya naibu rais leo asubuhi katika jumba la mikutano la kimataifa la KICC jijini Nairobi alionyesha shukrani kwa ujuzi aliopata katika kipindi chake cha utumishi wa umma, akisema wadhifa wake mpya kama naibu wa rais ndio hadhi ya juu zaidi maishani mwake.
Kindiki akiwa naibu rais wa tatu hapa nchini chini ya katiba ya sasa aliapishwa saa chache baada ya mahakama kuu kuondoa maagizo ya kusimamisha kuapishwa kwake baada ya mtangulizi wake Rigathi Gachagua kuondolewa afisini na bunge la kitaifa.
Ijumaa asubuhi katika jumba la mikutano ya kimataifa KICC jijini Nairobi, Wakenya walifurika kushuhudia tukio la kihistoria la kuapishwa kwa naibu rais mpya, kipindi kifupi cha takriban miaka 2 baada ya serikali ya Kenya Kwanza kuingia mamlakani. Ilikuwa ni siku muhimu kwa Profesa Kithure Kindiki ambaye alikuwa waziri wa usalama.
And take the prescribed oaths.
Na baada ya mahakama kuu kuondoa maagizo ya kusimamishwa kwake mnamo Alhamisi, Kindiki alitembea kwenye zulia jekundu kula kiapo.
I, Kithure Kindiki, I assume as Deputy President of the Republic of Kenya.
Kwa mujibu wa katiba, Jaji Mkuu Martha Koome alikuwepo kushuhudia shughuli ya kuapishwa iliyoongozwa na msajili mkuu wa mahakama Winfrida Mokaya. Kindiki aliahidi uaminifu wake kwa rais na taifa la Kenya kwa kujitolea kutekeleza jukumu lake kadri ya uwezo wake.
I promise you before this congregation and before God that I will not let you down for the privilege you have given me. I will try the best of my ability to work hard together with the other colleagues to lighten the burden that you carry on your shoulders, Your Excellency.
I have almost become a lonely voice in the executive, especially in the presidency, speaking about our projects, speaking about our programs, elaborating on what we are doing. You are eloquent, my brother. You are intelligent, my brother. I am confident that you will do that which I have missed for the last 2 years.
Kindiki alisema demokrasia nchini imekuwa, akirejelea mchakato wa kikatiba kabla ya kuteuliwa kwake.
Whatever has happened in the last few weeks, and indeed in the recent past, is a testament of the maturity of our democracy and is a testament that our institutions work.
We stand here proudly as a nation who ushered in the 2010 Constitution with a 70% majority and to the international community that our institutions work.
As a people, united, peaceful, because we are a democracy, we believe in our constitution, we believe in the rule of law, and we are a free people, and we make choices.
Rais William Ruto alimshauri Kindiki kuwahudumia Wakenya wote kwa usawa. Huku akionekana kumsuta aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua, Rais Ruto alisema hakuna jamii wala eneo litakalotelekezwa katika suala la utoaji huduma.
Professor, you and me have the honor to serve the people of Kenya. And as I have said before, we will serve the people of Kenya equally, those who voted for us and those who did not vote for us. The government of Kenya equally belongs to all the people of the Republic of Kenya.
Baada ya Rigathi Gachagua kung'atuliwa mamlakani na bunge la kitaifa na lile la seneti na hatimaye mahakama kuu, Sasa Profesa Kithure Kindiki atahudumu kama naibu wa rais wa tatu wa Kenya. Giverson Maina, Darubini, katika ukumbi wa KICC, Nairobi.